Nilitegemea hata waliosimamia uchaguzi kipindi ambacho Karia anagombea wangetoa hata ufafanuzi. Unanipata vizuri? Jamani, mbona usio muda? Alisema Mwalimu Nyerere miaka ya nyuma. Eleweni sentence ambayo aliisema. Maana nikisema itaonekana nimetuka na watu. Kinachoisumbua nchi yetu ni nini? Alisema vitu viwili kama sikosea, viwili au vitatu. Malizieni. Hamtaki nendeni Butiama. Ndio naelekeza leo kweli. Mzee wetu Mwalimu Nyerere alisema moja, ili si tuondokane na baadhi ya haya mnaoyaona. Kuna vitu kama vile vitatu vya kuondoka navyo. Alisema.
Vipi hivyo?
Kumbe mnavijua? Asalamu alaikum. Mimi nishamaliza hapo.
Nani alaumiwe kwenye hili tukio?
Wakulaumiwa? Wakulaumiwa ni wasimamizi wa sheria na kanuni ambao tumewapa dhamana.
Kwa maana ni bodi ya ligi.
Ndio maana nikasema hekima na busara hawa watakao kujiuzuru. Kwa sababu tumewapa dhamana ya kuweza kusimamia sheria na kanuni, wameshindwa. Sasa wanakaa ofisini nini? Oh, tunaibwagia serikali. Kwa nini serikali inasimamia mpira ligi kuu? Yaani serikali ndio bodi ya ligi? Hapana. Wanipata vizuri? Na ile kauli ambayo ameisema kwamba tunaibwagia serikali, wakijua FIFA hapa. Haya. Waulizeni Kenya huko. Huwezi ukasema kauli kama ile. Sisi jambo limetushinda, tutakuja kuwabwagia serikali. Serikali na michezo FIFA itambui hayo mambo. Unanipata vizuri? Yaani FIFA haitambui hata kidogo. Na ndio maana ukiangalia kwenye protocol za kuzungumza kwenye matukio ya michezo, huruhusiwi zaidi ya dakika moja. Dakika moja maliza, pumzika. Kulikuwa kuna vurumai pale kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ahly African Football League, kati ya Gianni Infantino na Dr. Motsepe. Si ndio? Unaongea sana vipi shehu mpira unataka shuhudie burudani. Sawa? Lakini angalia Infantino akaongea kwa muda gani? Tena mambo ya kifootball peke yake. Sasa unaposema hii dabi imetushinda tutapeleka serikalini. She, naomba kabisa internet izimwe hata wiki mbili ili wale jamaa wasijue. She, wakijua sasa tunafanyaje? Maana yake itaonekana serikali imeingilia michezo. Serikali ni mdau namba moja ya michezo, lakini hatakiwi kuingilia michezo. Umeona hiyo sentence? Sasa wakijua kina Infantino huko inakuwaje? Wanipata vizuri. Kwa hiyo mambo mengine tusubiri tuone namna gani ambavyo itakavyokuwa.
Ni sahihi Karia kuomba msamaha Young Africans?
Kuomba msamaha kwa lengo gani?
Kwa maana alichokisema mjinga na utoto, Young Africans wakasema ni kweli wametuzungumzia sisi kuhusiana na kama wamechoka kacheze sinema.
Kwanza kauli haikuwa sahihi ya kusema kama wamechoka wakacheze utoto au ni mambo ya kitoto kimekwenda kimerudi. Haikuwa kauli sahihi. Kimsingi sio ya kujenga mpira wetu hata kidogo. Kwa hiyo kuomba radhi ni mtu anavyotaka yeye. Kuna mwingine, kuna mahali unaweza ukawa umefika, si ndio? Ukaona kabisa kwamba haina haja ya kuomba radhi kulingana na mamlaka uliyokuwa nayo. Lakini kiuhalisia mimi nasema rais wetu alitakiwa kutulia kwanza. Kuambia waandishi siko tayari kuzungumza kwa hivi sasa sio kosa. Wewe ni rais, unatoa utaratibu. Afisa habari wako si yupo Ndimbo? Tarehe fulani nitakuwa na mkutano na waandishi. Wala hakuna shida. Na waandishi wangeenda lukuki pale. Lakini sio kila jambo maiki kija tu umeongea ndo haya, mwisho wa siku tunakuja kuharibu biashara za watu. Wakaangalia sinema. Shade, biashara kubwa sana hii ya sinema. Watu wanaingiza pesa kupitia sinema zetu, vilabu vyetu vinalipwa. Si ndio haki ya matangazo ya Azam TV? Si ndio? Sasa unaona tumemtendea haki hapa. Tuwe makini na kauli ambazo zitakazosababisha wadhamini wasituamini tena kwenye ligi yetu. Miaka nyuma kuna timu zimecheza vidali wazi hapa kwa sababu ya kukosa wadhamini. Ligi yetu ishakuwa brandi kubwa. Tuzungumze maneno ya kibrandi, tuzungumze maneno ambayo yatawafanya wadhamini wengine waje, tushuhudie ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Asalamu alaykum.
Ambokile, na swali moja la mwisho kuhusiana na kile ambacho alikisema rais wa TFF Wallace Karia, tuko hapa Tanga tunazungumza na media za Tanga, media zingine zina machafuko yao, ni sahihi?
Haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi ile kauli ambayo nimesema. Haikuwa sahihi hata kidogo. Yes, haikuwa sahihi.
Shukrani.
Swali. Aenda kuongoza nchi, aenda kushikilia dimba. Unanipata vizuri? Sasa ikifika wakati wa kampeni ndio tena kuwaleta mafanikio ya Karia sasa, na yule mgombea ambaye anakuja kuchallenge naye, either ni nani? Ni Ali Mayai tena au ni mtu mwingine? Ndio nakuja kuleta sasa. Okay, sawa. Huyu anayekuja huyu, cha kwanza hajatuonyesha vitu ambavyo vinavyoshikika. Tutamwamini vipi? Karia endelea.
Unanipata vizuri? Lakini leo sio muda wa kampeni. Dabi imeahirishwa, unaleta mafanikio ya rais. Au kivipi? Yaani ili iweje? Walipata vizuri? Yaani ili iweje? Una post chwaka chwaka chwaka. Hapana. Jamani, tuwe na uchawa wa maarifa na akili. Tuwe na uchawa wa kujenga. Sawa? Leo kuna baadhi ya watu wanatukana ni machawa wa Rais Samia, lakini alichokifanya Samia ni uongo. Si watu wana enjoy. Maanake wanasema kitu ambacho kipo. Unanipata vizuri? Na wanakisema kwa sababu huu ndio muda wa kampeni wenyewe. Ni swala muda wa kampeni kwanza, lakini kila mmoja anashuhudia alichokifanya Samia. Mimi mwenyewe simpingi hata kidogo. Ambacho amekifanya, kafungua milango, maisha mengi yanaendelea. Naanzaje kupinga? Lakini kwenye issue ya dabi kuahirishwa na kampeni hii ya kupostiana mafanikio ya rais kwa Karia haviendani.
Sawa, chuma cha Mjerumani, hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, pengine sifa zote zinazotolewa ni sehemu ya kujificha juu ya madudu ambayo yamefanyika.
Wanaoposti mafanikio wakati watu tunahoji mjadala kuhusiana na dabi kuahirishwa, ni kwamba hawa watu wanaleta siasa kwenye jambo la maana. Yaani wanataka kufunika mjadala wa dabi kuhairishwa, kini chake au sosi ni nini, tuanze kujadili mafanikio. Haya, kuna uchaguzi saizi.
Hamna uchaguzi.
Kuna mtu anagombea urais TFF. Sasa unaleta la nini? Sio muda wa kampeni huu.
Soda.
Unanipata vizuri? Huu sio muda wa kampeni. Nilitegemea hata waliosimamia uchaguzi kipindi ambacho Karia anagombea wangetoa hata ufafanuzi. Unanipata vizuri? Jamani, mbona usio muda? Alisema Mwalimu Nyerere miaka ya nyuma. Eleweni sentensi ambayo alisema. Maana nikisema itaonekana nimetuka na watu. Kinachoisumbua nchi yetu ni nini? Alisema vitu viwili kama tukosea viwili au vitatu. Malizieni. Hamtaki nendeni Butiama. Ndio naelekeza leo kweli. Mzee wetu Mwalimu Nyerere alisema moja, ili si tuondokane na baadhi ya haya mnaoyaona. Kuna vitu kama vile vitatu vya kuondoka navyo. Alisema.
Ipi hivyo?
Kumbe mnavijua? Asalamu alaikum. Nishamaliza.
Nani alaumiwe kwenye hili tukio?
Wakulaumiwa? Wakulaumiwa ni wasimamizi wa sheria na kanuni ambao tumewapa dhamana.
Kwa maana ni bodi ya ligi.
Ndio maana nikasema hekima na busara hawa watakao kujiuzuru. Kwa sababu tumewapa dhamana ya kuweza kusimamia sheria na kanuni, wameshindwa. Sasa wanakaa ofisini nini? Oh, tunaibwagia serikali. Kwani serikali inasimamia mpira ligi kuu? Yaani serikali ndio bodi ya ligi? Hapana. Wanipata vizuri? Na ile kauli ambayo ameisema kwamba tunaibwagia serikali, wakijua FIFA hapa. Haya.
We.
Kitanuka.
Waulizeni Kenya huko. Huwezi ukasema kauli kama ile. Sisi jambo limetushinda, tutakuja kuwabwagia serikali. Serikali na michezo, FIFA itambui hayo mambo.
Kweli?
Unanipata vizuri? Yaani FIFA haitambui hata kidogo. Na ndio maana ukiangalia kwenye protocol za kuzungumza kwenye matukio ya michezo, huruhusiwi zaidi ya dakika moja. Dakika moja maliza, pumzika.
Tulia.
Yeah, sure.
Kulikuwa kuna vurumai pale kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ahly African Football League, kati ya Gianni Infantino na Dr. Motsepe. Si ndio? Unaongea sana vipi shehu mpira unataka shuhudie burudani.
Cheza boli.
Sawa? Lakini angalia Infantino akaongea kwa muda gani? Tena mambo ya kifootball peke yake. Sasa unaposema hii dabi imetushinda tutapeleka serikalini. She, naomba kabisa internet izimwe hata wiki mbili ili wale jamaa wasijue. She, wakijua sasa tunafanyaje? Maana yake itaonekana serikali imeingilia michezo.
Tunakula nyundo.
Serikali ni mdau namba moja ya michezo, lakini hatakiwi kuingilia michezo. Umeona hiyo sentence? Sasa wakijua kina Infantino huko inakuwaje? Wanipata vizuri. Kwa hiyo mambo mengine tusubiri tuone namna gani ambavyo itakavyokuwa.
Ni sahihi Karia kuomba msamaha Young Africans?
Kuomba msamaha kwa lengo gani?
Kwa maana alichokisema mjinga na utoto, Young Africans wakasema ni kweli wametuzungumzia sisi kuhusiana na kama wamechoka kacheze sinema.
Kwanza kauli haikuwa sahihi ya kusema kama wamechoka wakacheze utoto au ni mambo ya kitoto kimekwenda kimerudi. Haikuwa kauli sahihi. Kimsingi sio ya kujenga mpira wetu hata kidogo. Kwa hiyo kuomba radhi ni mtu anavyotaka yeye. Kuna mwingine, kuna mahali unaweza ukawa umefika, si ndio? Ukaona kabisa kwamba haina haja ya kuomba radhi kulingana na mamlaka uliyokuwa nayo. Lakini kiuhalisia mimi nasema rais wetu alitakiwa kutulia kwanza. Kuambia waandishi siko tayari kuzungumza kwa hivi sasa sio kosa.
Yeah, kweli.
Ndio.
Wewe ni rais, unatoa utaratibu. Afisa habari wako si yupo Ndimbo? Tarehe fulani nitakuwa na mkutano na waandishi.
Wala hakuna shida na waandishi wangeenda lukuki pale. Lakini sio kila jambo maiki kija tu umeongea ndo haya, mwisho wa siku tunakuja kuharibu biashara za watu. Wakaangalia sinema, shade ni biashara kubwa sana hii ya sinema. Watu wanaingiza pesa kupitia sinema zetu, vilabu vyetu vinalipwa. Si ndio haki ya matangazo ya Azam TV? Si ndio? Sasa unaona tumemtendea haki hapa. Tuwe makini na kauli ambazo zitakazosababisha wadhamini wasituamini tena kwenye ligi yetu. Miaka nyuma kuna timu zimecheza vidali wazi hapa kwa sababu ya kukosa wadhamini. Ligi yetu ishakuwa brandi kubwa. Tuzungumze maneno ya kibrandi, tuzungumze maneno ambayo yatawafanya wadhamini wengine waje, tushuhudie ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Asalamu alaykum.
Ambokile, na swali moja la mwisho kuhusiana na kile ambacho alikisema rais wa TFF Wallace Karia, tupo hapa Tanga tunazungumza na media za Tanga, media zingine zina machafuko yao, ni sahihi?
Haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi ile kauli ambayo nimesema. Haikuwa sahihi hata kidogo. Yes, haikuwa sahihi.
Shukrani.
Sure. Ndiye mmechelewa, mimi nishajibu yote.